Dakika chache za Jamvi TV. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewakamata watu wanne kwa kupatikana na dawa za kulevya aina ya mirungi kiasi cha kilogramu 18 mkoani humo, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za nchi na ni kosa la jinai. Taarifa ya jeshi la polisi mkoani Mwanza inasema mtuhumiwa wa kwanza ambaye ni Bi Flora Mwita mwenye miaka 40 mkazi wa Tarime alikamatwa maeneo ya Nyakato akiwa na mirungi kiasi cha kilogramu 8 alizokuwa amezifunga tumboni kwa sellotape na kuonekana kama mjamzito akisafirisha kwa basi la Zakaria lenye namba T 569 CAP kutoka Tarime kwenda Mwanza. Katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA Enea Mlutu ameiomba serikali kuhusu mabasi ya abiria yaendayo mkoani na nchi jirani kutembea usiku na mchana ili kukabiliana na wingi wa abiria katika msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Mbali na hayo, alisisitiza kuwa endapo mabasi hayo yataruhusiwa kutembea usiku na mchana hakutakuwa na shida ya usafiri, huku akitolea mfano kwamba hakuna sababu ya msingi kwa mabasi yanayotoka kwenda kuzuiwa Morogoro na yale yanayotoka Dar es Salaam kuzuia Shinyanga. Na kwa habari za kimataifa, mamlaka nchini Uganda zitachunguza tuhuma kuwa waziri wake wa mambo ya nje Sam Kutesa akipokea rushwa ya dola za Kimarekani 500,000 kutoka kwa afisa mmoja wa serikali ya China. Akizungumza mjini Kampala wakati akizindua mkakati mpya wa kupambana na rushwa, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema Waziri Mutesa alimweleza fedha hizi alichangiwa katika taasisi ya misaada anayoiongoza. Kwenye hotuba ya Rais Museveni amesema serikali yake itazuia na kushirikilia mali ya viongozi watakaobainika wakijihusisha na vitendo vya rushwa. Hatua hii ya Uganda inakuja baada ya nchi jirani ya Kenya kuanza kuwakamata na kuwafikisha mahakamani maafisa wa serikali wanaojihusisha na rushwa. Na huo ni mwisho wa habari za dakika chache. Usikose kusubscribe Jamvi TV kwa habari mbalimbali za kimataifa na kimataifa. Ni mimi Madina Muhammad.